Wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena Baba? Kwani Baba Yaga ha, kwanza ana maujanja, ana madili.
Jesus.
Allah, Allah, Allah.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Karibu.
Asante. Mama, Malaika nimemkuta.
Malaika? Malaika maana ameshaolewa. Una habari?
Malaika ameolewa? Haya, mbona mageni kwangu?
Malaika ameshaolewa na hivi ninavyokuambia yupo kwa mume wake.
Haya mama, basi mimi naenda.
Haya, wasalimie.
Sikia, sikia. Sikia ukistore. Oa, ukipiga kelele unaondoka na shingo yako sasa. Toa
Kaka.
Oh, vipi? Oh, inakuwaje? Eh? Sasa mbona unakuwa muoga kama hivyo? Inakuwaje? Mimi nilikuwa nakuchetua, sikia. Mimi nimekuona kule nikasema ngoja nimchetue sister hapa, vipi anaingilika? Kwa hiyo mimi nilikuwa nakutania, ondoa hofu wala nini. Sasa mbona unaogopa? Mimi nakutania na kuchekecha tu ile kinamna gani, si unajua? Wewe mtani wangu. Inakuwaje?
Shwari.
Acha uoga sasa nini? Mbona unakuwa muoga muoga wakati nilikuwa nakutania? Blaza yuko wapi alafu namtafuta ujue kitambo.
Yupo nyumbani.
Okay, poa. Sasa ukimuona mwambie namsalimia. Alafu kuna issue nitakuongea naye, sawa? Kufanya juu chini, mimi na wewe baadaye tuonane. Unanielewa lakini? Eh, mimi nakuchekesha mimi si. Sijisikie vibaya. Basi poa. Fanya kama nilichokwambia. Sawa? Baadaye naomba tuonane, kuna issue nataka kuongea naye. Alafu ukienda maskani, mwambie blaza namsalimia, sawa? Haina noma. Atinta. Ayeye. Jisikia amani, sawa? Hapa supu ishaingia nazi hapa. Nafikia hatua hadi masisteri nini wanaingia kwenye mitaa yetu, wanaingia anga zetu. Sema tunajua tunaishi naye vipi.
Hivi kilichokufurahisha wewe ni nini?
Sasa hii ndio inaitwa huku mea maskini niamka tajiri.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sasa wewe mtu umepata mwanamke bure bure, utoe hata mahali, yaani umeenda kujinyakulia tu nyaku, umekaa ndani umeshinda. Sasa kama hivi, hii ni sawa sawa kama vile umekota dodo chini ya mpera.
Hivyo unachukulia? Wewe unachukulia?
Halo. Umepiga simu kwa mganga kutoka mbinguni, kiboko ya matatizo yote. Karibu nikusikilize. Sasa nafikiri ni kushauri tu ufike ofisini kwetu ili uweze kupata tiba ya hayo matatizo yako. Si una simu kubwa? Nikutumie location sehemu ambayo unaweza ukatupata, itakufikisha mpaka sehemu ambayo tulipo. Hakuna shida, yani hata leo sasa hivi muda wote utakaohitaji kuja, sisi tuko wazi. Na kutumia hapo location. Sawa.
Ah, the dui do dambala.
Tawile.
The voice is power.
Tawile.
If you don't inscript now, his belief. The voice is the power.
Tawile.
Is beginning.
Tawile.
Ade dui do dambala.
Ade doi for Dambala. Baba mtu mzima, una aibu, una haya, unatelekeza familia yako, umekaa huku unatapeli watu kwa sababu zisizo na msingi. Hata aibu, sura ya haya huna baba wewe. Upo upo tu, hujui nakula nini, hujui naishije. Upo hapo unatapeli watu wa watu. Kwa nini?
Naomba unisikilize mke wangu. Ni vyema ukaingia ndani pale kuna tiba.
Hakuna kuingia ndani kwa sababu Unakaa unatapeli watu kwa sababu gani? Eh? Ni kwa nini
Naomba nisikilize. Ingia ndani tutazungumza.
umeacha familia yako unakuja kutapeli watu? Wamekukosea nini?
I say, naomba basi, relax.
Wamekukosea nini?
Tulia.
Kaka zangu, msimsikilize, ni tapeli huyu. Acha hayo mambo, sio vizuri. Kumbuka wana ni binadamu, wanategemewa, wana familia zao. Unajifanya mzee, una uzee gani wewe baba? Una watoto wanakutegemea. Kuna nini humu? Humu kuna nini?
Kumbe sio mganga wala nini, si ndio?
Kuna nini humu?
Subiri kwanza, nisubiri nini? Wewe sio mganga wala nini, sio? Umenichanachana hapo unaniumiza umiza mtoto wangu, kumbe sio mganga wala nini, sio? Kama nyewe mmekaa mtapeliwa sio mimi. Kumbe wewe. Kumbe wewe. Chanachana hapo unaniumiza umiza mtoto wangu, kumbe sio mganga wala nini, sio?
Yaani dadangu, ungejua mwanaume yani ungeachana naye kabisa, maana mwanaume ni nyoka. Hafai, yani hafai kabisa kwa jamii. Anatapeli watu kwa sababu gani? Ametuacha, yani tunapata tabu, kasusa familia. Kwa nini? Kwa nini unafanya vitu kama hivi? Eh? Hajui hata ubinadamu.
Lakini utakiwa upunguze hasira. Sio nafikiri ukiwa na hasira ndio unaweza ukatatua hili swala. Eh?
Yaani kusema ukweli mimi mwenzako nimeshakata tamaa. Na nishasahau kama nina mume ndani. Yaani najua niko single. Sina mwanaume.
Sasa ulitakiwa umwache ili afanye kazi, baadaye mngeongea tu masuala yangeisha. Ona sasa, ushaharibu mpango mzima. Unafikiri inakuwaje sasa?
Leo mimi sitapeli, umesikia?
Nisikilize mimi ndugu yangu, hebu njoo kwanza.
Mimi sitapeliki. Tuliza na uwezo kuniambia chochote. Nisikize nikwambie, uwezo kunituliza na uwezo kuniambia lolote lile.
Ngoja basi kwanza nisikilize, nakuomba nisikilize ndugu yangu, subiri basi.
Nisikize na wewe ndio nisikize mimi hapa.
Ngoja basi kwanza, subiri basi.
Kwa sababu hizo nilizotoa mimi ni hela, uwezo kunituliza kwa aina yoyote ile.
Sawa. Sawa, nakuomba basi ndugu yangu nisikilize.
Niambie nini? Nakusikiza nini?
Sisi hapa wote sisi hapa tupo katika mishe zetu ndugu yangu.
Ndio.
Utakuja kutuharibia unapopiga.
Kwa hiyo kama kwa mimi hapa mnaniharibia afu na sasa niongee taratibu nini baada ya hela yangu wewe naongea taratibu nini wewe?
Ongea taratibu kwanza. Ongea taratibu kwanza ndugu yangu. Subiri kwanza, ngoja. Wewe sawa. Kwani umetoa shilingi ngapi? Umetoa shilingi ngapi?
Nimetoa 100,000.
Sawa basi, ngoja sisi tunakurudishia hela yako. Mambo asiwe mengi ndugu yangu, usije ukaharibu dili.
Sikiliza nikwambie, wewe usije ukaivaa watoto wa mjini. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini ndo wa kitambo pumbavu nyie.
Sawa. Sawa, mimi nakuelewa. Ila wewe tulia, mimi naenda kuchukua hela yako na kuletea.
Sema. Uganga gani uliopo hapo?
Sawa sana ndugu yangu, usiongee sana, utaharibu ndugu yangu, utaharibu.
Zangu hapo. Nizongee sana nini mimi ndani ya hela yangu nitaharibu nini?
Nakuomba ndugu yangu, niko chini ya miguu yako, tulia.
Nakuharibia nini?
Mimi naenda kuchukua hela yako na kuletea, mambo yaishe ndugu yangu, kimya kimya.
Chapu hapo kanichukulia za.
Mbona kama mambo yanakuja kwa mengi.
Sikiliza wewe, kanichukulia hela yangu.
Wewe tulia sawa, wewe tulia.
Mnaivaa watoto wa mjini kuna uganga gani sasa kama huo?
Sawa, wewe ndio ongea sana.
Fanya haraka sasa.
Wewe usiongee sana.
Fanya haraka.
Subiri.
Fanya ndo watoto wa mjini mwenyewe, mjini ndo wa zamani.
Hivi wewe akili yako ina minyoo? Eh? Wewe kenge, sinaongea na wewe? Kabla sijakuoa wewe, tambua ya kwamba ulinikuta mimi hii ikiwa ndio kazi yangu. Unakula, unavaa, unafanya kila kitu. Yote ni kwa sababu ya hii kazi ambayo naifanya utapeli. Sasa leo hebu tizama, umeniharibia mission. Eh? Nahudumia familia yako. Yote kwa sababu ya hii kazi. Kwa nini ninapokupa vitu vyangu unashindwa kukataa, unapokea? Eh? Leo unakuja unaniharibia mimi kazi. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Hii mimi ndio kazi yangu na siwezi kuacha kamwe.
Ndugu yangu. Bwana ndugu yangu, hapa kila kitu kishaharibika. Yaani hapa kila kitu kishaharibika, hebu sikia. Hebu nipe kwanza ile hela kwanza nikamalize na yule jamaa ondoke, asije makashazisha ugomvi. Anao mara kila mtu kule nje. Hebu nipe ile lake 100,000 tukampe lake tumalizane naye ndugu yangu.
Sasa sikia Bigi. Hakikisha noise zote unaziondoa.
Sawa sawa, wewe nipe kwanza ile na mimi nikampe kwanza tumalizane naye.
Yaani asijue mtu yoyote, yani watu wasije kushtukia hapa bana.
Ndio.
Shika. Kwa hichi ambacho umekifanya, wewe unahisi nitakupa adhabu gani?
Oa vipi mwanetu, mbona kama hivi?
Nilikuwa nimekuja kukuona hapa.
Kuna issue moja muhimu sana nataka tuzungumze sasa.
Oa, sikia mwanangu. Usichekicheki mwanangu, mimi na wewe hatuna mazoea ya kuingiliana mageto kama hivi afu hatuambiani mwanangu. Wewe unazingua baba.
Lakini Yope, hebu nisikilize. Wewe mwenye ndugu yangu, hakuna kitu kibaya chochote ambacho nimekuja kukifuata humu ndani. Na ina maana mimi uniamini, si ndio?
Sheria. Oa sheria mwanangu, umenipa taarifa mimi. Afu mwanangu wewe unanichukulia baridi ujue. Yaani wewe mwanangu kuja kunibadilisha kama hivi mwanangu, mimi nimekuwa ile mstaarabu kidogo mwanangu, unanichukulia poa ujue. Oa mimi nina buku mwanangu, tutakuja kuuana hapa, tutakuja kukatana mapanga mwanetu. Usinichukulie hivyo mwanangu, usinichukulie baridi baridi.
I'm sorry. Basi naomba unisamehe mimi. Lakini mimi sikuwa na lengo baya ndugu yangu. Na hata hivyo kuna kitu ambacho kimenileta hapa, nataka tuzungumze. Lakini nimepokea simu ya ghafla. Kwa hiyo kama utojali baadaye naomba tuonane.
Okay, poa, fresh. Haina noma wala nini. Sema nini mwanetu? Sometime moja kama hivyo unakuja unanipangilia mwanangu. Unajua unafanya mistukizo kama hivyo unakuwa unanitoa kwenye reli. Lakini baridi, mimi nimekuelewa. Hakuna noma wala nini. Hivi ni hilo hilo au kuna lingine unataka kuniambia?
Niko iko tu, hamna kitu kingine.
Okay, basi poa, mimi baadaye nitatokea mtaani.
Sawa.
Malaika, hebu nikuulize swali kwanza. Hii ndoa ndoano? Maana hatajua alijazama ushanitoa ngeu. Kweli mwanamke nimepewa bure, lakini wewe nimejichimbia kaburi mwenyewe.
Mimi mwanamke wa bure. Mimi naona bado hujakoma. Subiri nikuonyeshe. Naona bado hujakoma.
Sasa mke wangu, unafunga mlango kunifanya nini? Wewe nyumbani hatuishi peke yetu, kuna watoto. Mambo haya tuyafanye usiku sasa hizi mke wangu.
Nataka tuendelee kupigana mpaka ukiri hiyo kauli ya kuniita mimi mwanamke wa bure.
Malaika nisamehe makosa niliyofanya, mateso yamezidi mpaka najutia. Asi mke wangu kipenzi, haya yameisha, ugange yajayo tukae tutuyamalize mke wangu. Malaika, malaika,